Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, hakuna, hakuna. Ndilo ambalo tunaelewa siku ya leo Bwana Yesu. Tunajua hakuna kama wewe Baba. Tunathibitisha kwa vinywa vyetu kwamba hakuna kama wewe Bwana. Yeah. Oh, mwingine kama tokea zamani atakuwepo kama wewe Baba, Baba, ye Baba. Hey, mwingine kama tunakusifu kwa uzuri wako, kwa wema wako kwetu. Tunakuona Baba, tunakuona Yesu. Yeah. Oh. Kama wewe. Tunainua sauti zetu mbele zako Mtakatifu, tukisema hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe Bwana Yesu, hakuna, hakuna. Hey, kama wewe.
Kama wewe.
Hallelujah. Oh, hakuna
Hakuna mwingine
mwingine kama wewe.
kama wewe. Wapo wengi walikuwepo chini ya jua, ila hawakufika kama wewe. Unaweza. Wewe niko ambaye ulikuwepo na milele utakuwepo.
Niko ambaye ulikuwepo, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana.
Kama wewe, imba hakuna
Bwana, hakuna, hakuna mwingine
mwingine, mwingine kama
kama wewe. Bwana, hakuna, hakuna
hakuna mwingine
mwingine kama wewe. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Oh, hakuna usiloweza Bwana, hakuna, hakuna mwingine kama wewe.
hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe.
sijaona kama wewe. Wewe ni El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, umetamalaki wewe tu, hakuna
Baba yetu, katika jina lako takatifu Bwana, ni kweli tunakiri hakuna aliye kama wewe. Sisi wenyewe tumeshuhudia Bwana, katika maisha yetu, katika majukumu yetu, katika familia zetu, katika chochote, katika huduma Bwana, ni hakuna kama wewe unayeweza kutenda. Mungu, hakuna aliye kama wewe unaweza kutenda ambayo hayatabiriwi na wanadamu. Ni wewe peke yako Bwana. Hakuna aliye kama wewe unayetupa neno la uzima, ambapo wakati mwingine tukiwa tumekutana na changamoto kazini, tukiwa tumekutana na changamoto za maisha, tukiwa tumekutana na mambo yaliyokatisha tamaa, ni wewe peke yako, hakuna aliye kama wewe unayefanya faraja katikati ya watu wako, katikati ya watu wote Bwana, unawapa uzima. Neno lako lenye uzima ndani yetu Bwana, linaloweza kuibusha. Wewe Bwana una neno la uzima linaloweza kuibusha furaha mpya katikati ya maisha watu wako Bwana. Wewe peke yako unastahili, hakuna aliye kama wewe. Mungu mzuri, mwenye uwezo, unayejibu maombi Bwana, wakati wote uko pamoja nasi, usiyetuacha kwa changamoto zozote Bwana, unayekuwa pamoja na sisi asubuhi, mchana na jioni na usiku, kila dakika, kila sekunde. Mungu ambaye uko pamoja nasi. Mungu, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa uzima wako Bwana, asante kwa furaha unayoipa mioyo yetu Mungu, asante kwa ajili ya amani Mungu hata kwa nchi yetu ya Tanzania, asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Bwana linabadilisha maneno yote yaliyokuwa ndani yetu, yale yaliyokuwa ya kukatisha tamaa, yale yaliyokuwa ya kuvunja mioyo yetu Mungu, ya kujiona hatuwezi, lakini kwa neno lako unatufanya tuone Mungu, kwako kuna kila kitu, na kwako kuna uzima tele, na kwako kuna furaha tele, na kwako kuna baraka tele, na kwako tunapata kila kitu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Sisi watoto wako tuko mbele zako Bwana, tukiwa tayari mioyo yetu tumemimina mbele zako Bwana, kusikia ujumbe neno lako la uzima, neno linaloleta faraja mpya katikati ya watu wako. Tarehe 9 ya mwezi wa 6 ikawe ni tarehe ya mabadiliko ya kweli ndani ya mioyo yetu kupitia ujumbe ambao umempa mtumishi wako Mungu, anaenda kusimama Mungu mchana wa leo kusema nasi. Tunalihimidi jina lako Bwana. Tunasema wewe Mungu ujibuye, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi katikati yetu, tukalitukuze na kulihimidi jina lako, kwa sababu wewe ni mwaminifu na utatenda sawa sawa na neno lako. Kwa jina takatifu lako Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, tunakutukuza. Amen. Amen. Mungu abariki praise, kiongozi wa ibada, wafundi mitambo na kila mmoja. Naomba turudi sasa. Shukuru Mungu ametupa neema tena siku ya leo, Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 6. Tunaendelea na nusu nyingine ya pili ya kuimaliza mwaka huu 2024 kwa neema ya Mungu, na kwa sababu Mungu ametupa kibali, kila itwapo leo tunapata nafasi ya kusikia yale ambayo Mungu amepanga kusema nasi katika yale ambayo Mungu tumekutana nayo katika wiki sasa. Mungu anakuja kutuleta faraja mpya kupitia neno lake la uzima, na mtumishi wa Mungu yuko hapa, mchungaji kiongozi Stephen Mulenga, askofu wetu mkuu, akileta ujumbe wa neno la Mungu. Nikuombe pale ulipo, kama unaweza, kama una changamoto yoyote unaweza kusimama, simama, mpigie Bwana Yesu makofi wakati tunapenda kulipokea neno la uzima. Pigie Bwana Yesu makofi wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Ongeza tena makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Shangilie Mungu, haleluya.
Amen. Tunaendelea na somo letu, alafu baadaye tutakuwa tuna ushirika wa meza ya Bwana siku ya leo. Sehemu ya pili ya somo letu katika kitabu cha Hosea sura ile ya 4, ule mstari wa 6. Hosea sura ya ile ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Mungu ulibariki neno lako. Amen. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine nimefundisha mstari huu nikasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini mstari hausemi watu wangu wanaangamia, unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na tunapokuja kanisani tunakuja kutafuta au kujipatia maarifa.
kwa ajili ya maisha ili tusije tukaangamizwa. Maarifa nilishafafanua wakati fulani hapa, lakini maarifa ni njia au uwezo wa kumtoa mtu katika maangamizi. Tunaposema maarifa haya yanayozungumzwa hapa ni njia au uwezo wa kumtoa mtu katika maangamizi. Maarifa ni ujuzi mtu apatao kwa njia ya kufundishwa au kusoma, kunamtoa mtu katika maangamizi. Maarifa ni njia ambayo mtu anaipata kwa kusoma au kujifunza na kumtoa mtu katika maangamizi. Maarifa mtu huyapata kwa kuomba au kupata kutoka kwa njia za kiungu. Maarifa yanapatikana pia kwa njia ya kuomba au kupewa na Mungu kwa njia zake za kiungu. Hayo yote ni maarifa. Mstari tuliousoma una mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu jambo la pili linasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. La tatu linasema nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. La nne linasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu, nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo huo mstari ukiusoma utaona una mambo mengi sana hapo ambayo yapo hapo. Na mimi nimeona tuendelee kujifunza haya mambo ya kupata maarifa. Sasa tumeokoka, tunampenda Mungu, lakini kwa nini wakati mwingine tunalemewa na mambo, tunakuwa na changamoto nyingi? Kwa sababu gani? Ha? Ukitoa zile changamoto za kuugua, kwa sababu hiyo inategemea upepo ulivyo, hali ya hewa, na mwili wetu huu saa nyingine unakutana na changamoto mbalimbali, zile nyingine hata hukutaka. Lakini haya maarifa ambayo yanaweza kumtoa mtu kwenye maangamizi. Kwa nini kama watu wa Mungu tunafika mahali hatusikii kumfurahia yule Mungu wetu ambaye ametuita, amekuokoa, yule Mungu ambaye unampenda, ninampenda. Kwa nini? Kuna vitu fulani fulani ambavyo vinapaswa kama Mkristo kuvielewa, na unapovielewa vitu hivyo vinakusaidia kwenda mbele. Imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na nimesema maarifa ni njia ya kumtoa mtu katika maangamizi. Yaani kama kuna maangamizi fulani, sasa maarifa yanakutoa kwenye yale maangamizi. Na hayo maarifa lazima tumesema yanapatikana kwa njia gani? Kwa njia ya kujifunza, kusoma. Unapata ujuzi, unapata maarifa, unapata kufahamu. Kuna hili neno ufahamu, kuna neno hekima na maarifa. Ni vitu vinaendana pamoja, lakini vina ufafanuzi wa tofauti. Unapozungumzia maarifa, maarifa tunazungumzia juu ya ujuzi. Tunapozungumzia hekima, tunazungumzia juu ya kusema jambo kwa wakati sahihi na unaofaa. Tunapozungumzia ufahamu, maana yake ni uelewa, yaani unakuwa muelewa wa mambo. So sasa mwandishi anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Kumbe maarifa yanaweza yakaja wewe mwenyewe binafsi ukafanya nini? Ukayakataa. Niliwaambia siku moja hapa, nikawaambia Yesu alianguka na msalaba mara ngapi? Tulisema wote mara ngapi jamani? Mara tatu. Wote tulisema mara tatu. Na unajua ni kwa nini tumeadopt hiyo kutoka kwenye imani tulizolelewa, ya kwamba Yesu alianguka na msalaba mara ngapi? Mara tatu. Na tumeokoka, Yesu ameokoa maisha yetu, lakini bado kwenye mentality zetu tunaamini ya kwamba Yesu alianguka na msalaba mara ngapi? Mara tatu. Wakati ukisoma Biblia hakuna mahali Yesu alianguka na msalaba. Sasa ukirudi kwenye mstari unaosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, maana yake kwa sababu ninaamini Yesu alianguka na msalaba mara tatu, obviously na mimi nitakubaliana na tatizo lolote lile kwamba kama Yesu alianguka mara tatu na ni Yesu, basi mimi naweza nikaanguka hata mara 10. Sasa mstari unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Unaona?
Kuna watu walikuwa wanachukulia pale kwamba alipoonekana Simoni Mkirene akaubeba msalaba wa Yesu akamfuata Yesu. Sio ule msalaba sio kwamba ulikuwa Yesu ameangushwa. Walimlazimisha Simoni Mkirene abebe nini? Msalaba. Lakini sio kwamba Yesu alianguka. Na Yesu alitangaza akasema, yoyote atakaye kunifuata mimi na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, auchukue siku zote akinifuata. Sasa kama Yesu alianguka na msalaba, asingesema namna hiyo mtu atakaye kunifuata mimi ajikane mwenyewe. So tunarudi pale pale kwenye ile pointi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa tu unaweza ukaangamizwa. Sasa ngoja nisiende mbali, hata chukue mambo tu ya kawaida tu. Wewe uliokoka ukafuga kuku wako tu hao wa kienyeji tu, kama una nyumba ambayo sio ya kupanga labda, maana nyumba za kupanga zina masharti mengi, lakini ukafuga tu kuku wa kienyeji hao, jogoo na mtetea, wewe cha kufanya tu ni kuomba Mungu tu kipanga asije akala watoto, hicho tu. Lakini yule kuku asubuhi hata kuuliza senti yoyote, yani ni kumfungulia atoke, atachavanga mwenyewe huko, halafu jioni atarudi nyumbani. Baada ya mwezi mmoja, mitatu, minne, una vitoto vya kuku vimetotolewa, una kuku sasa sio mmoja, una kuku karibuni 8. Ukiendelea vizuri na kuwapa dawa za pilipili pamoja na tetracycline ili wasikumbwe na nini na kipindupindu sijui kideri, baada ya miezi 6 una kuku wa kutosha. Unaona eh? Yaani una haja ya kwenda kununua kuku sokoni. Unakuja sokoni hapo unamuuza kuku wa kienyeji, ukimuuza hapo sokoni tu, kwanza ukifika yeye ameshadakwa juu kwa juu. Lakini pia unaweza ukafuga hata hawa kuku wa kawaida, yaani hawa kuku wa kisasa sio wengi ukawafuga, lakini kwa sababu watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, na kwa sababu hatutaki ukielezwa, mimi nianze kufuga mpaka kuku wa nani, si unaona? Si unaona? Yaani rahisi tu hiyo, wala haina ugumu. Haihitaji kwenda Bible school. Yaani inahitaji tu kuwa na maarifa tu na ufahamu haya mambo uyafanye. Sasa mwandishi anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu tulikuwa tunaamini Yesu alianguka na msalaba mara tatu, ndani ya ubongo wetu umechafuliwa. Ubongo wetu una mawazo ya kuanguka tu na mawazo tu ya kufanya makosa, kwa sababu tayari ubongo umeshakuwa hauko sahihi. Jambo la pili nikawaambia, tunasema Mungu tunapomuomba na majibu mangapi? Matatu. La kwanza ndio, la pili subiri, la tatu hapana. Haijaandikwa kwenye Biblia, ni mambo tu tumefundishwa, tumeyabeba, tumeyakamata. Mungu sio mtu au mwanadamu. Mungu sio kama Mazunde. Mazunde ukienda kwake ukamwambia Bwana Mazunde, naomba kitu fulani au nikopeshe, ana majibu hayo matatu. Jibu la kwanza anaweza kukukopesha. Jibu la pili anaweza kukwambia subiri kidogo na mimi na kiwanja changu na kipiga bei akijaduduliwa. La tatu anaweza akasema hapana. Sasa tunawekaje kumwambia Mungu ana majibu matatu? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu maandishi yanaendelea sasa, kwa kuwa umeyakataa maarifa na mimi nimefanya nini? Nimekukataa, usiwe kuhani kwangu. Kuhani ni mtu gani? Ni mtu ambaye ana mawasiliano na Mungu. Ni mtu anayepeleka mambo kwa Mungu na anapokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu sio mwanadamu. Utaniuliza mchungaji, hebu nithibitishie. Ndio hivyo tu. Yaani hapo kwa Mungu ili upokee jibu lako ni kutia bidii tu, hakuna kitu kingine. Wewe unachotakiwa ni kuongeza nini? Bidii. Usianze kusema Mungu ana majibu matatu, Mungu amesema hapana, Mungu amesema subiri. Hiyo ni ya kwako wewe. Mungu anasema atitafutaye kwa bidii atafanya nini? Alitafutaye kwa bidii atafanya nini? Ataniona. Anasema ninawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Hajasema kwamba hao nitawaambia nisubirini kidogo, hao nitawaambia hapana. No, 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 no. Sasa hiyo ikiingia kwenye akili yako unapokwenda mbele za Mungu, unaanza kwenda na mawazo ya kwamba Mungu ana majibu haya matatu. Nataka Mungu akusaidie leo. Ukienda mbele za Mungu kwa maombi, nenda na jibu moja. Nasema nenda na jibu moja, kwamba wewe Mungu kwako ni ndio, kwako hakuna sio na nini na ndio. Ndio maana kipindi cha Danieli alipokwenda mbele za Mungu kutaka kujua habari ya ile ndoto aliyoiota mfalme Nebukadnezar ameisahau, hakumwambia mfalme ngoja niende kwa Mungu inaweza nikapata jibu, au akaniambia nisubiri kidogo.
Au akaniambia hapana. No, no, no. Daniel alimwambia mfalme, tupe muda. Alipotoka akawafuata Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaomba kwa Mungu anayejua siri na mafumbo yote, na Bwana akamfunulia Daniel ile siri. Na kwa sababu alikuwa anajua ukienda kwa Mungu hakuna cha sio, kwa Mungu ni ndio. Mnafahamu yule mwanamke anaitwa Hana, alipokwenda mbele za Mungu kutaka kupata mtoto, alipata maarifa, alipata ufahamu kwamba mtoto hatoki kwa mume, mtoto anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Lazima Mungu aamuru ile mbegu, kati ya zile mbegu zote zinazokuja, ile mbegu inase. Kwa hiyo akasema sina haja ya kusumbuana na mume wangu, mimi nakwenda moja kwa moja, ninakata rufaa kwa Mungu ambaye majibu yake ni ndio. Akamwambia Bwana, ninaweka nadhiri kwako. Tena huyu mwanamke aliweka condition, akasema nataka mtoto mwanamume, na huyu mtoto ukinipa nitakutolea wewe Mungu wangu. Bwana, ninamimina moyo wangu mbele zako. Mama yule akamimina moyo. Kuhani akaja akadhania yule mama ni mlevi. Akamwambia, na wewe mwanamke utakuwa kwenye ulevi mpaka lini? Akasema mimi sio mwanamke mlevi, mimi nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Kama Bwana ataliangalia teso la mjakazi wake. Yule kuhani akafunguka, akamwambia mama, nenda na Mungu akujalie haja ya moyo wako. Yule mama akaenda akamzaa Samueli, akazaa watoto wengine watatu wa kiume na wengine wawili wa kike. Jumla akawa na watoto 6. Yule aliyeitwa tasa sasa ni mama wa watoto. Haleluya. Wakati Petro amefungwa gerezani, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5, Biblia inasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya nani? Ya Petro. Petro alitoka hakutoka? Alitoka. Hawakuwa wanaenda na majibu matatu kama Mungu anaweza kumtoa, Mungu anaweza akasema tusubiri, Mungu anaweza akasema hapana. Hiyo tunarudi pale pale, watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo tuko hapa asubuhi ya leo kwa dakika hizi ambazo niko nazo, tuendelee kujifunza maarifa ya Mungu katika ufahamu wa kiroho, na itakuwa inakusaidia sana. Kuna mambo nitasema tu kwa haraka ili nisitaki kupoteza muda sana. Wakati mwingine tutakuja kusaidiana huko mbele ya safari. Maarifa ni njia ya kumtoa mtu katika maangamizi. Mfano, kuna neno msamaha, kuna neno hasira, kuna kutoa sadaka na zaka. Haya ni mambo tunayafahamu. Kama mtu hana msamaha, nisikilize nikwambie, kukosana au kukosewa, utakosewa. Yaani tuko duniani, lazima mwanadamu atakukosea. Halo, tunaelewana jamani? Si unaona leo naenda kipadri, nataka yakusaidie haya mambo unayofundisha. Unaona eh? Nataka yakusaidie. Yaani kukosana au kukosewa, kuna watu watakukosea tu. Na mara nyingine unapokosewa, Mungu anapima uwezo wako wa kiroho. Kwa sababu andiko limesimama pale msamaha. Sasa nisikilize, kinyume chake ni hiki: usiposamee maana yake unaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Unaangamia kwa kukosa nini? Mbona hamtaki? Unaangamia kwa kukosa nini? Kwa sababu amesema hivi, msipowasamehe watu makosa yenu, Baba yenu wa mbinguni atafanya nini? Huyo ni Mungu, sio mazunde, huyo ni Mungu. Yaani akisema ndivyo anavyosimamia neno lake. Anasema mnapokwenda kusali hakikisheni mmefanya nini? Mmesamehe, ili na Baba yenu wa mbinguni afanye nini? Awasamehe. Sasa wewe unakuja kwenye ibada, kuna mtu hapa umembeba kwenye moyo, uko naye hapa. Wewe unapoteza muda. Yaani wewe unaangamia mwenyewe kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu Biblia mnaposimama kusali sameheni, ili na Baba yenu aliye mbinguni afanye nini? Sasa usipofanya hivyo, maana yake hutapata lile hitaji unalolitaka. Sasa ndio anarudi mwandishi sasa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Nimekupa tu mfano kidogo tu. Yaani msamaha tu. Ni kitu kigumu sana, lakini Biblia ndio imesema hivyo. Tena Yesu akaweka gia kubwa kweli, akasema hata 7 mara ngapi? Mara 70. Yaani 49, nio 490 makosa ya mtu kwa siku moja bado umsamehe. Jaribu tu kufikiri kosa moja tu wewe hujasamehe mpaka huko kwenye hii ibada hii. Utaachaje kuangamia?
Kwa hiyo ukielewa haya unafikia mahali, sikiliza, unafikia tu mahali pap, mtu akikusamehe, yani wewe tayari una connect, unaunganisha kama mimi nimeshasamehe. Kwa sababu Biblia inasema hivi, ukiwa na sababu yoyote, mtu yoyote, katika Wakolosai 3:16. Kolosai 3:16. Unaweza kujisomea haraka haraka 3:16 Kolosai. Aliyeona basi asome tu mara moja ili tukomboe muda.
Kolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Asante. Mstari wa 12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi.
Unasikia? Mtu akiwa na sababu ya kufanya nini? Ya kumlaumu mwenzake, afanye nini? Amsamehe kama yeye alivyofanya nini? Alivyosamehewa. Sasa ukitaka usiangamie, weka msamaha kwako ni kitu cha kawaida. Lakini ngoja nikwambie, haya mambo yana stages, yani yana hatua. Sawa eh? Hello. Kuna watu wa aina tatu. Aina ya kwanza ya watu ni wale wakikosewa wanalipiza. Yaani akikosewa tu pap, anafanya nini? Analipiza, kwa sababu system ya akili yake yote yeye iko kwenye kulipiza. Kama amenikosea mimi, ataniona, atanijua. Hanijui mimi ni nani. Hao ni watu wa aina ya ngapi? Hebu tazama mwenzako, mwambie wewe uko hapo au haupo. Maana naona mmekasirika sana. Hatua ya pili, hata mimi nilikuwa na hiyo na kuokoka kwangu huku huku, si unajua nimeokoka miaka mingi. Nilikuwa na mimi na hiyo, mtu akinikosea nafikiria namna ya kulipiza. Yaani ni mambo ya kawaida kabisa kwa mwanadamu. Lakini baadaye nilipokuwa naendelea katika maisha haya ya kiroho, nikawa naanza kupata namna kwa neema ya Mungu. Unanisikiliza? Watu wa aina ya kwanza hiyo. Aina ya pili ni wale watu ambao wakikosewa, sasa tuko kwenye hiyo sasa, wanasamehe. Yaani amekosewa kabisa, hapa mimi nimekosewa, anachofanya anafanya nini? Anasamehe. Kwa sababu ya hii mistari, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ya akikosewa anaona sawa, sina haja ya kuendeleza hiyo kesi. Sasa hapo panahitaji ujitoe mwenyewe na uanze kutimiza misuli yako mwenyewe, uone vile ambavyo uko kwenye aina gani. Uko kwenye ile ya kwanza, ukifanyiwa jambo unalipiza, au uko kwenye hii ya pili unafanya mazoezi, ukikosewa unasamehe. Na kusamehe hakuhitaji malipo, yani free. Nimekusamehe lakini no, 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 hakuna cha lakini, nimekusamehe bure. Kwa sababu na mimi nilisamehewa nini? Bure. Aina ya tatu, hiyo ni level ya watu sasa wamepanda juu. Wao wakikosewa, wao wanapuuzia, wana ignore, wanapuuzia. Yaani umemkosea yeye hana habari, sio swala la kusamehe, yeye anapuuza kabisa. Na umenikosea basi kesi imeisha. Hayuko kwenye ile ya kulipiza wala hayuko kwenye ile ya kusamehe. Yaani yeye anapuuza, hana muda wa kushughulika na jambo hilo. Sasa unaweza ukaamua wewe mwenyewe kwa mujibu wa mistari, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Unaomba Mungu akupandishe viwango.
Nina tabia ya kulipiza. Sasa ngoja Mungu nisaidie. Nikikosewa nisamee. Alafu unaendelea kidogo tena unasema nikikosewa napuuzia. Watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Yaani maana yake usiposamee na wewe ufanye nini? Na sasa kama Mungu hatakusamee, maana yake utaingia kwenye matatizo. Utaingia kwenye shida. Yesu anatoa mfano, anasema kuna mtu mmoja alikuwa anadaiwa, tuchukue mfano, alikuwa anadaiwa milioni 50. Na kuna mwingine alikuwa anadaiwa 500,000, alikuwa anadaiwa shilingi 500. Yule bwana akawasamee wote. Hayo ni mafundisho ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Akawasamee hawa watu, akamsamee huyu bwana huyu wa milioni ngapi? 50. Ila yeye kuna mtu anamdai shilingi ngapi? 500. Alipotoka akaenda akamkwida. Mnajua kukwida? Akamkaba kabali kwamba wewe niletee 500 yangu. Yule bwana anamwambia bwana sina bwana, hamna. Akamshika na mkokota anampeleka gerezani. Sasa akatokea akamwambia bwana wewe umesamehewa milioni 50. Unashindwaje kusamehe 500? Jamani hapa kama sio Yesu kwa dhambi tulizokuwa nazo, acha zile ulizozifanya. Hata kama ukufanya dhambi, si tulizaliwa chini ya nini? Ya dhambi. Sasa Yesu alibeba hizo dhambi zako zote, makosa yangu yote aliyabeba Kristo. Akaacha mlango wa wewe kuingia mbinguni. Unashindwaje kumsamehe mtu aliyekuambia wewe mfupi sana? Unashindwaje kumsamehe huyo mtu aliyekuambia wewe mweusi? Kwani mimi hapa ni mweupe jamani? Mimi si ni mweusi? Ukiniambia mimi mweusi sana najua kumbe umeona weusi wangu unapendeza, si ndio maana yake? Kwa nini mimi niangamizwe? Sasa hiyo ni stage ya watu wa Mungu, na maandiko hayabadiliki, yako pale pale. Usiposamee hutafanya nini? Hutasamehewa. Nimeendelea kusoma Biblia, nimeona mifano mingi mingi sana kwenye Biblia. Tuchukue tu mfano mmoja wa Yusufu. Amewaambia tu ndugu zake, mimi nimeota ndoto, mganda wangu umesimama. Wakaja na chuki na yeye. Yeye akakaa kimya. Baadaye akasema nimeota ndoto, nyota na mwezi vimefanya nini? Vimeniinamia. Wakamkasirikia. Baadaye akatumwa wapelekee chakula kule shambani. Akaenda Yusufu kuwatafuta ndugu zake. Alipowaona wakasema yule bwana ndoto anakuja na alituletea ndoto zake. Ndio ile aina ya kwanza ya kulipiza ile. Alituletea ndoto zake eti atakuwa mkubwa. Sasa tunamnyoosha huku, tunamuua, tuone ndoto zake zitakavyofanya nini, zitakavyokuwa. Wakamshika yule jamaa, wakachukua chakula alichokileta, wakamkwida, wakamtupa kwenye nini? Kwenye shimo akiwa hana nguo ili afe pale. Lakini kwa neema ya Mungu baadaye wakapita wafanyabiashara. Mmoja wao anaitwa Yuda akasema, kwa nini ndugu yetu afe hapa machoni petu? Acha afie mbele ya safari, tumpige bei. Imagine unauzwa na ndugu zako kama mtumwa, mmezaliwa baba mmoja. Yaani tumeokoka Yesu Kristo mmoja, tunasali wote FPCT, hiyo ndio maana yake. Kajamaa kako kimya, akakusema chochote. Baadaye wakamtoa wakampiga bei, akaenda Misri. Kumbukeni yule mama wa Potifa akamzushia maneno ya uongo kwamba kijana ametaka kufanya nini? Kunibaka, wakati wala hakutaka kumbaka. Akatingwa ndani gerezani miaka ya kutosha kule gerezani. Si mnakumbuka? Baadaye akainuliwa akaja akawa mkubwa chini ya Farao. Mtu wa kwanza kumsulubisha angeanza yule mama aliyemsingizia kwamba amebaka. Si ndio eh? Si alinisingizia. Sasa na mimi ndio bosi sasa. Tutaonyeshana sasa. Nitamuonyesha ajue. Na Yusufu aliambiwa na mfalme, wewe ndio Yusufu. Umepewa amri, mimi sina sababu, wewe utakachoamua ndio hicho hicho. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na mamlaka ya kumshika yule mama na kumtinga gerezani pamoja na Potifa. Kwamba wewe Potifa hukutaka kufuatilia haya maneno. Lakini Yusufu ndio wale watu wa ignore, wanapuuzia, kwa sababu wanajua kuna mpango wa Mungu katika maisha yao. Nasema kuna mpango wa Mungu katika maisha yako. Ukiyajua haya yatakufikisha kwenye hatima yako. Lakini usipoyajua haya, makwazo hayana budi kuja. Hiyo nimekupa kipengele kimoja tu cha msamaha. Kama kuna mtu amekukosea, mwachilie. Usibebe mtu kwenye moyo wako, utaangamia. Beba Yesu, beba Roho Mtakatifu. Ukishabeba beba watu utapata shida. Kwa hiyo hiyo ni level ambayo inatakiwa upande ufike mahali Uendelee, ili andiko hilo linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa lisiwepo tena. Jambo lingine, hasira. Hasira nayo ni kitu kingine cha hatari sana. Kwanza Biblia inasema hasira hukaa kifuani kwa nani? Kama wewe unakuwaga na hasira ujue wewe ni mpumbavu. Yaani usitaki hata kutafsiriwa na mtu yoyote. Yaani ukiwa na hasira ikikaa moyoni mwako, wewe ni nani? Mnaogopa hata kusema. Wewe unakuwa ni nani? Mpumbavu. Imeandikwa hivi, muwe na hasira ila msifanye nini? Msitende dhambi. Unaona maandiko yanavyotutoa. Alafu anasema usiwe na hasira mpaka jua likafanya nini? Unakuwa na hasira mpaka unaota ndoto usiku. Biblia inasema usiwe na hasira mpaka jua likafanya nini? Likachwa. Kwa sababu Biblia inajua hiyo hasira inaweza ikawepo. Lakini inaendelea inasema hasira hukaa kifuani kwa nani? Kwa mpumbavu. Yaani ukishakuwa huna ujuzi, huna maarifa. Maana kama huna maarifa maana yake wewe ni mpumbavu. Na kwa maana hiyo hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo kama uko hapa ulilala na hasira, umeamka na hasira, unatembea na hasira, jua wewe ni nani? Sio mimi, sio mimi, Biblia inasema wewe ni nani? Mpumbavu. Mgeukie mwenzako mwangalie, wewe ni mpumbavu au mtu mwenye hekima? Hasira vinaambatana na uchungu pia. Inaenda na uchungu. Unakuwa na uchungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Naomi kwenye Biblia. Alitoka Betlehemu na mume wake wakaenda wapi? Kwa Wamoabu. Baadaye mume wake akafa, baadaye na watoto wake wakafanya nini? Wakafa. Akamkasirikia Mungu. Akamwambia Mungu, umenitendea mambo mabaya sana. Ufai wewe Mungu. Hata jina la kuitwa Naomi silitaki. Maana ya Naomi ni kupendeza. Kwa akasema mimi sitaki kabisa kuitwa Naomi. Akachagua jina la kanda ya kati. Sema mimi nitaitwa Mara. Maana yake uchungu. Yaani alikuwa na uchungu huyu mama wa kupita kawaida. Unakosana mpaka na Mungu, muulize jirani yako, wewe unakosana mpaka na Mungu. Si afadhali hata na jirani yako. Maana huyu mama alikosana na nani? Na Mungu. Kwamba umeniuia mume wangu, umeniuia watoto wangu, wewe Mungu hufai. Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo. Maana hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo matukio yote ambayo unaweza kukutana nayo katika maisha yako yawe yametekelezwa kwa njia moja ama nyingine, wewe unachopaswa ni kufanya nini? Ni kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu, sijui umeniepusha na nini na sijui kwa nini nimepita katika hili, wewe unajua. Lakini huyu mama akamchukia Mungu, akasema sitaki kuitwa Naomi tena, niitwe Mara, maana yake uchungu. Unapojifunza haya mambo ili watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapopata maarifa ya kimungu yanakusaidia kukutoa wewe kwenda hatua nyingine. Labda niongeze vipengele vidogo vidogo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba upendo. Mungu nijalie mimi niwe na upendo. Natamani sana niwe na upendo. Moyo wangu nataka niwapende watu, nipende kila kitu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Sasa unajua Mungu huwa anafanyaga mazoezi ili akulete kwenye lile kusudi unalotaka. Yule bwana siku moja akawa anachoma mabiwi ya mahindi. Yaani baada ya mahindi kuvunwa yale matakataka, akawa anayachoma moto. Wakati anachoma moto akamuona yule mdudu anaitwa nge au kisuse amemtupa na yale mabiwi. Sasa akafikiri, kuliko ni kumuunguza huyu kisuse, si afadhali nifanye nini? Nimtoe. Akashika lile jani, akamuinua yule nge, yule kisuse ili atupe huko. Kabla hajatupa chini, kisuse akamgonga kwenye nini? Kwenye mkono. Umeshawahi kuumwa na nge? Si unafahamu uchungu wake? Unajua alichokifanya yule jamaa? Akasema, kale kadudu kanakimbia akakafuta kabisa. Nimekuokoa kwenye moto alafu unaning'ata namna hii. Wakati ametulia akasikia sauti anamwambia, si uliomba nikupe upendo rafiki yangu. Imekaakaje tena? Wewe uliomba nikupe upendo. Huyo hajui kwamba wewe unamuokoa. Ndio maana akafikiri wewe bado ni adui yake. Ulichotakiwa wewe ufanye nini? Uendelee kumpenda. Sikiliza, Yesu anasema imeandikwa mchukie adui yako. Si ndivyo ilivyoandikwa Agano la Kale? Akasema lakini mimi nasema wapendeni nani? Adui zenu. Si tayari huyo ameshakwama? Halo. Kwa hiyo unapoomba upendo, Ujue utaletewa vitu vya kufanya nini? Vya kutibua huo moyo wako uonekane, je, una upendo kweli? Na hiyo Mungu anaifanya ili kukufanya ufae, uwe chombo kinachofaa. Watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Haya, ngoja niendelee na pointi nyingine alafu tutoke hapo. Bwana mmoja alikuwa anaishi na mke wake. Siku moja akawa amechelewa nyumbani. Wakati anaingia ndani, niko kwenye hiki kipengele cha uchungu na hasira. Akakutana na mke wake akamsalimia. Mke akamuuliza, vipi habari za safari? Akamwambia, mbona safari ilikuwa nzuri, lakini ngoja nikupe taarifa, nimekutana na mwanamke wa ajabu sana leo. Mke akashtuka. Sasa nimekutana na mwanamke wa ajabu, amepika chakula acha. Hebu niambie wewe mwanamke tuliyoko hapa, hizo sentensi ndio mume wako anakuambia, unafanyaje? Si ni kama anapandisha hasira fulani, eh? Huyu mama akawa anaumuka. Na jamaa anaendelea sema, alafu iko chakula yani ni kitamu, achana na. Wakati jamaa anacheka, yule mama akachukua maji ya moto akamwagia mume wake. Anambia, wewe una akili gani? Unakuja kunielezea mambo ya ujinga wako huko. Yule bwana tayari uso umeungua, lakini unajua wanawake nao wana huruma tena. Maana uso umefanya nini? Umeungua. Kabidi wafanye mpango wampeleke wapi? Hospitali. Sasa kufika hospitali na mume akawa mwaminifu, akaona nikisema nimemwagiwa maji na mke wangu, hii ni mambo ya kupita wapi? Kesi inapitia wapi? Polisi. Akaulizwa vipi? Akasema, bwana, wakati nainua maji hivi nikaoge ya moto yakanimwagikia usoni, nikateleza. Basi akatibiwa pale. Lakini mke ana gundu, pamoja na kwamba anamtibu huku anatibiana, yuko hospitali pia, ndio ukome na nieleza mambo ya kijinga jinga ya wanaume wako. Lakini baadaye alipokuwa anaanza kupata afya nzuri, akamwambia nimalizie ile hadithi yako ya kijinga. Niambie huyo mwanamke ni nani? Akamwambia yule mwanamke ni mama yangu mzazi. Mguse jirani yako, mwambie hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kumbe yule bwana alikuwa anamueleza habari za nani? Za mama yake mzazi. Alipitia kwa mama yake mzazi, ndio akala hicho chakula, ndio akaja kumwelezea. Ukiwa na hasira kwenye moyo wako huwa usubiri mpaka mwisho wa jambo. Watu wakomavu huwa wanakuwa wavumilivu, na hilo ni tunda la Roho. Unasikiliza jambo mpaka mwisho, alafu sio kusikiliza tu mwisho, mpaka upate ufahamu wa kulielewa. Kama hujalielewa usilitafsiri, utakosea. Akapata mume ambaye uso umechubuka, ufai kutembea naye mtaani, sasa inakuwa aibu tena. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Nimesema swala lingine ni sadaka na zaka. Haya ni mambo ya kwako na ya kwangu. Unapotoa sadaka kwa mujibu wa vile tunaamini, kuna kitu kinafungua mbingu, kuna kitu kinaleta baraka katika maisha yako. Kwa hiyo unapoacha kutoa sadaka, unapoacha kutoa zaka, yani ni wewe mwenyewe unaangamia kukosa nini? Maarifa. Kwa sababu imeandikwa hivi, mtapata mishahara nitaiweka kwenye mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka. Hayo sio maneno ya mazunde, ni maneno ya Mungu. Unaona? Kama Mungu amesema utaweka kwenye mifuko iliyotoboka, maana yake mifuko itafanya nini? Itatoboka. Unashangaa umepata mshahara, vup, ndio unaambiwa oho, yule shangazi sijui wa wapi amekufa. Utaenda uendi? Utaenda. Ukienda kule, ukifika tu jamaliza, unamkuta he, kuna mtoto wa baba mdogo amerudishwa shuleni, hana nini? Ada. Utatoa utoi? Utachangia. Unaporudi huku umekaa kwenye basi, kumbe basi lenyewe nalo limekaa vibaya, kuinuka hivi gauni au suruali limechanika. Ukirudi unashona, yani anatoboa mpaka ile hela inaisha. Ameandika hivi, nitamzuia yule alaye, nitamkemea yule mharibifu. Sasa watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Halafu sadaka na zaka wala sio kitu kikubwa. Yaani kama ni 100,000, maana yake unatoa shilingi ngapi? 10,000. Si wewe unabaki na 90? Mbona hamtaki kusema jamani? Wewe si unabaki na 90? Nani anabaki na nyingi kati ya Mungu na wewe? Ni wewe. Lakini kwa mujibu wa andiko hili, yani tu mambo yataharibika tu, utashangaa tu yanaharibika tu, yanaharibika mpaka unakuja kumwambia Mungu, hivi Mungu mimi nimekosea Au mimi nimefanyaje? Mungu ana shida. Yuko hapa, watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu unapoendelea kumtolea Mungu ili Bwana akusaidie. Ukitaka kuweka ile mistari ya hasira, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, unaweza ukaweka hapo. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, Mithali 16 mstari wa 32, Mithali 16 mstari wa 32, Efeso 4:26 mpaka 27. Kuhusu Ruth ni ile Naomi, ni ile sura ya Ruth mlango wa kwanza mstari wa 20 na 21. Mtu mwingine alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yona, pia alimkasirikia Mungu. Yona mlango wa 4 mstari wa 9. Ukipenda kuongeza andiko lingine, Waibrania 12 mstari wa 15. Anasema angalianeni shina la uchungu lisije likachipuka likawasumbua watu wengine. Maarifa unayapata kwa njia ya kujifunza. Sasa hapa pia tunajifunza, tunapata maarifa pia. Tunapojifunza pia tunapata maarifa. Yanatusaidia katika mambo mbalimbali ya kiroho. Kule Biblia inasema ule wa Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Sio hekima moja, hekima yote. Yaani katika ile hekima yote unaweza ukajua hekima hii inazungumzaje juu ya neno hili na hekima hii inazungumzaje juu ya neno hili. Kwa sababu kuna hekima inaweza ikazungumzwa lakini ikawa sio hekima yote. Sasa anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa sababu hekima yote, Yesu ndio hekima yote ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linakaa ndani yako, unakuwa na hekima yote. Usibaki na hekima moja tu. Ukibaki na hekima moja tu unaweza ukatoka kwenye ufahamu wa neno la Mungu. Kwa hiyo maarifa tunayapata pia kwa njia ya kujifunza. Tunapojifunza neno la Mungu tunapata maarifa, halafu tunatoka kwenye nini? Kwenye yale maangamizi. Tunajua hapa tunajifunzisha. Tumejifunza leo juu ya msamaha. Kwa hiyo ukikorofishwa wewe unasamehe, unaachilia, unapuuza, tayari umeshapita. Huo mlango wewe umeshafanya nini? Umeshapita huo mlango, huwezi kubanwa tena na huo mlango. Ndio tunajifunza kwa njia ya namna hiyo, tunapata maarifa. Katika kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 6, Mithali sura ya 2 mstari wa 6. Hebu tafadhali soma hapo hayo maneno tuyaone kwa pamoja hapo. Nimebakisha dakika 10 kumaliza ili tuingie ushirika wa meza ya Bwana. Mithali sura ya 6, tafadhali naomba tusomee sura ya 2 mstari wa 6. Hebu soma mstari wa 6 nione kama ndio. Ukikataa tutaenda na wa 7 au na wa 8.
Mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu nini jamani? Hekima.
Hekima,
Kinywani mwake hutoka nini?
maarifa na ufahamu.
Maarifa na ufahamu.
Na ufahamu.
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Yaani Mungu yuko tayari kuwapatia watu wake hekima. Yaani Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari kutupatia sisi hekima. Maana kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kwa hiyo unaona tunaweza tukapata maarifa kwa njia ya kujifunza, na hii ambayo tunajifunza hapa, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kwa hiyo tunapojifunza pia hapa Mungu anatupa nini? Hekima. Anatupa maarifa, anatupa ufahamu, tunakuwa tunaelewa. Na hiyo inatusaidia sasa kutembea katika kusudi lake Mungu. Nilipokuwa naendelea kuelewa haya mambo, sio kwamba nimefika, nimeona matokeo makubwa sana sana sana. Ukichukua lile hatua la kwanza, yule mtu anayelipiza kisasi, Mungu ameshasema kisasi ni juu yangu. Sitafurahia Mungu amfanyie mtu mabaya, lakini Mungu amesema kisasi ni nini? Ni juu yake. Kama mtu anakufanyia mabaya, wewe usilipize kisasi. Mungu mwenyewe alishasema. Sasa unadakaje kazi ya Mungu? Kama Mungu alisema kisasi ni juu yangu, wewe usiingie kumsaidia nani? Kumsaidia Mungu. Na wala usiombe kwamba Mungu huyu amenifanyia hivi, mshughulikie. Hatuombi kushughulikiana sisi.
Yaani wewe unaacha hiyo sio juu yako. Mko kazini, unafanya kazini, unaona wafanyakazi wenzako hawako vizuri na wewe, wanatafuta kila njia za kukufanyia mabaya ili ikiwezekana unaswe na mtego. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukubali rushwa, wewe ukubali kuandika ili mchukue fedha kwa njia isiyofaa. Kwa hiyo wewe unakuwa hufai pale. Hawa watu wanakuwa na kisasi na wewe. Usifungwe macho, njoo kwenye maneno ya Mungu. Alikuwepo Daniel na wafanyakazi wengine, nini kilitokea? Ukishajua ile unakaa salama, si ndio eh? Unajua kisasi ni cha nani? Cha Mungu. Mungu atashughulika nao, mimi sishughuliki na wao. Naona Mungu atashughulika. Kwa hiyo haya ni maarifa tunayapata katika neno la Mungu. Nimesema tunayapata maarifa kwa njia ya kujifunza kama hivi, kwenda kwenye shule za Biblia, kwenda kwenye vyuo au kwenye shughuli mbalimbali za kazi watu wanazozifanya. Kuna maarifa watu wanayapata pale. Wanajifunza hii inakaa namna hii, iko namna hii. Manesi mko hapa mnajua hata kuchoma sindano, si umejifunza? Kuna maarifa ya kuchoma, sio kuchukua tu na kutunga. Mtu mmoja akaniambia, mimi nikipewa natia dawa na mtunga tu. Sio kutunga tu, kuna namna inavyotungwa. Si ndio eh? Unachoma kwanza alafu unavuta kidogo hivi uone ni damu au nimepatia. Sasa kama ni kutunga tu na kubonyeza utaua watu wengi. Ndio maana watu wanaenda kwenye maarifa, wanapata hayo maarifa. Basi wewe unakubali kutoa bega lako ufanye nini? Utungwe au uchomwe. Kuna watu wamejifunza hayo mambo. Sawa eh? Hata hizi simu tulizonazo smartphone. Kuna wengine wana ujuzi tu wa kupokea simu na kupiga, basi hawaendi mbali. Eh? Mzee Nyaki ukimpigia mama kule mlimani kule Lushoto, si akishasikia anajua huyo ni nani, ni Nyaki. Anajua kupokea na kusikia. Hajui kama mna kalenda kwenye ile simu, hajui. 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 Wala hana habari na hizo kalenda. Hata wewe na mimi kuna vitu vingine mpaka ufundishwe. Si ndio eh? Na unaweza kuwa nikawa mjanja tu kwenye Facebook na YouTube, hapo ndio mwisho wako. Lakini mpaka mapigo ya moyo yanapimwa kwenye simu ulionayo smartphone. Unajua hilo? Ni wachache. Si unaona eh? Kwa hiyo maarifa tunayapata kwa kujifunza. Kuwa mshamba sio ujinga. Kuwa mshamba ndio unafanya nini? Unajifunza. Sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Watu wa Mungu wao hawataki. Nilifundisha mahali fulani siku hizi za karibuni mafundisho haya. Nikawaambia Yesu hajaanguka na msalaba mara tatu. Ilikuwa vurumai kweli. Wametafuta, wamechoka, kanipa hoja nyingi. Nikamwambia nipeni hoja, mkinionyesha mahali Yesu alianguka na msalaba nitawapatia na nitaondoka madhabahuni. Wakaja, lakini hapa panaonyesha kwa nini sasa Yesu huyu Simoni Mkirene alibeba msalaba. Kwani kubeba sio tatizo. Kwani kubeba tatizo ni nini? Hakuna tatizo. Tunataka mahali Yesu alianguka na msalaba mara ngapi? Mara tatu. Wakafika wakagota, na ndio nikawaambia tulijifunza sisi wenyewe, tulikuwa kwenye dini yetu fulani, tukajifunza mambo hayo, tukakaririshwa. Kituo cha kwanza Yesu alianguka. Amen. Si ndio eh? Tukashika hivyo vituo. Viko wapi kwenye Biblia? Kuna vituo kwenye Biblia huko? Havipo. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana akaubeba msalaba wake hadi Golgota. Sasa kwa sababu wewe tulijifunza, unajua kuna utamaduni ukishauzoea unakuwa tu. Mfano sisi watu wa bara, ukianzia Mbeya huko, Mbeya hata Mwanza pia, Kigoma na nini, kuna mtindo huu wa kupiga magoti, kuna mtindo, lakini saa nyingine ni taratibu na utamaduni, sio kwamba mtu anaheshima sana, ni ili tu apitishe ule utamaduni tu namna hii. Si ni kweli jamani? Eh? Na huwezi ukaacha kwa sababu ni utamaduni ambao uko kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo sisi kwenye Biblia hatukalili vitu, hatubebi vitu kiutamaduni, tunachukua vitu kihalisia. Halo, Mungu wetu apewe sifa. Unafikiri Yusufu watu wangapi, watu wengine ambao angewalipizia kisasi ni kina nani? Ni wale ndugu zake.
Wamekuja wakaambiwa, ninyi nendeni kwa Yusufu. Wakati huo amebadilishwa jina, haitwi Yusufu. Na unajua yeye ameshiba sasa, miaka zaidi ya 25 imepita hawajaonana. Jamaa ameshiba mema ya nchi, sura imebadilika, amevaa misuli na mavitambaa yale ya Kimisri amejifunga, na katumbo labda inawezekana kalikuwa kamesogea kidogo. Jamaa walipofika pale akawaambia, ninyi ni wapelelezi. Biblia anasema aliwatambua wale ndio ndugu zake, lakini akataka kuona kama wanamkumbuka, akasema nyinyi ni wapelelezi. Biblia anasema wote wakaanguka chini wakasujudu, wakasema watumwa wako sisi ni watoto wa baba mmoja. Biblia anasema Yusufu akazikumbuka zile ndoto. Wewe si ndio ungesema ameingia kwenye 16 zako, si ungesema hivyo? Si ndio ungesema hivyo? Sasa ameingia kwenye anga zangu, kibiriti. Sasa huyu ameingia kwenye nini? Kwenye anga yangu. Lakini Yusufu akawasamehe. Alafu akawaambia, ninyi sio mlioniuza mimi, isipokuwa Mungu alinitanguliza mimi Misri ili niokoe maisha ya watu. Unaona ni kiwango ambacho cha ajabu sana. Mungu akampandisha na kumkirimia mpaka jamaa wakaja wakabeba mifupa yake kuirudisha nchi. Watu wanabeba maiti, lakini huyu jamaa mifupa ilibebwa ikarudishwa wapi? Kanani. Hiyo ilikuwa ni bonus. Na wakabeba. Kwa sababu aliwaambia mimi nikifa msiache mifupa yangu huku. Wakaibeba. Sasa Mungu alitoa bonus kwa huyu jamaa. Baba amekufa, wanamwambia Yusufu, inaweza ukatuamkia vibaya. Akasema a, ninyi mtakula mtashiba, na bila shaka Mungu atawajilieni wakati mimi nitakapokuwa nimelala. Na akiwajilia wakati mnaondoka, msiache mifupa yangu. Unajua sio wale, ni kizazi kingine, maana walikaa miaka ya kutosha, lakini lile jambo likabaki pale pale, wakakumbuka Yusufu aliacha maagizo haya. Jitahidi usiwe na hasira, utaangamia. You see? Kwanza ukiwa na hasira unaweza ukasababisha pia magonjwa, si ndio wataalamu wa afya, si ndio eh? Inasababisha ukiwa una msamaha pia unasababisha magonjwa. Yaani ukiwa una hasira, ukiwa na msamaha unajisababishia pia magonjwa. Hiyo ni kwa afya. Sasa mimi siingii huko. Mimi niko kwenye Bible. Lakini watu wa afya wanasema hivi. Ndio maana ukifika wanakuuliza sana, haya uliyapata lini? Imekakaaje hii? Ni vipi? Nataka kujua. Baadaye wanaweza kukwambia tu, wewe hata huumwi wewe. Nahitaji tu utembee tembee kidogo, utoke hapa Tanga nenda Mombasa. Amen. La mwisho kwa leo, lakini somo letu litakuwa linaendelea. Lakini niongezee hiyo point. Maarifa pia tunapata kwa kuomba, na pia tunapata kwa kukirimiwa na Mungu. Yaani Mungu anaweza akatukirimia yeye mwenyewe. Anaweza kutukirimia yeye mwenyewe. Yaani Mungu mwenyewe anatukirimia. Ukisoma Kutoka sura ile ya 31 anasema nimempa huyo nani yule Bezaleli. Anasema nimempa huyo Bezaleli roho ya hekima na maarifa katika ujuzi wa kutengeneza, na Oholiabu. Hawa aliwakirimia hekima, aliwakirimia ujuzi. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ili wajenge hema. Kwa hiyo unaweza ukakirimiwa. Na njia nyingine ya kukirimiwa maarifa na hekima ni njia ya Roho Mtakatifu. Unapotembea vizuri na Roho Mtakatifu, unapomruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako, Roho Mtakatifu anayejua siri, anayejua mafumbo ya Mungu, anayejua mambo mengi, anakukirimia, anakupa kiungu, unakuwa na maarifa. Unashangaa tu unaweza ukafikiri kitu fulani. Maarifa haya sio kwa watu wa dunia tu, haya maarifa kwa kanisa. Anaambiwa Daniel, siku za mwisho maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Sasa yasiongezeke tu kwa watu wa dunia, yanatakiwa yaongezeke pia kwa watu wa nani? Watu wa Mungu. Mfano mimi nimekuwa nikisoma sishangai sana. Unaweza ukafika kwenye hata benki mahali pengine, si umeshafika mahali unaona mlango unafunguka wenyewe, si umeshafika eh? Tunaweza tukasikia ajabu sana, lakini tusione ajabu. Yesu aliingia, sio mlango, ukuta ulifunguka na akaingia na ukabaki huko vile vile. Mlisahau mahali pa kumshangilia Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani Yesu aliingia ukuta huko vile vile na akasema amani iwe, hakuvunja, na baadaye akatoka na ukuta huko pale pale. Kwa hiyo siwezi kushangaa mlango ukifunguka, ninaona wanaiga tu kutoka kwa nini? Kwa Biblia.
Tunashangaa, unaweza kuongea na simu bwana hapa, mtu yuko Tukuyu huko, lakini mnaongea naye hapa hapa. Alafu unaweza ukaingia naye kwenye eneo lingine la kamera, ukawa unaongea unamuona kabisa na yeye anakuona, mnacheka, mnashangaa kabisa. Ni kweli, lakini mbona Roho Mtakatifu anaweza akakujulisha mambo. Alikuwa anamjulisha nani? Elisha. Anafahamu hata mambo anayofanya mfalme kwenye chumba chake. Paulo anasema Roho wa Bwana amenifunga, ananiambia mji kwa mji. Yaani Roho Mtakatifu anatufahamisha. Tuna msaada mkubwa, lakini kwa sababu hatujui namna ya kumtumia, basi tunamwacha. Saa nyingine akikuambia unaanza kufikiri labda ni mashetani, kwa sababu tumejaza mashetani kwenye nini? Kwenye ufahamu wetu. Yaani jambo lolote likitokea unafikiri tu ni shetani tu. Halo. Nikupe kitu kingine kabla sijamalizia pointi ya mwisho. Kama utapenda kuanzia leo unapokwenda kwenye maombi ya usiku, unapotaka kulala, kuanzia leo kama utapenda kwenye maombi yako usimtaje shetani. Acha nimemtaja hapo. Usimtaje nani? Unaona hata unaogopa. Anasema usimtaje nani? Shetani. Yaani maombi yako wewe ukiingia usimtaje shetani. Nenda kajaribu leo uone. Kajaribu tu leo. Kajaribu tu unapoomba. Si unajua tunavyoomba eh? Ukianza tu maombi, Baba katika jina la Yesu Kristo nafunga nguvu za giza, nafunga nguvu za mashetani, nafunga huko kwenye chumba chako, hayo mashetani yaliingia saa ngapi? Mwambie mwenzako acha upumbavu wewe. Eh? Yaani wewe kwenye chumba chako umeshakaribisha mashetani, umekaribisha majini. Hicho chumba chako wewe ni familia na mashetani na majini. Na hicho nachokuambia mimi nimekipitia. Si unajua nina asili ya uinjilisti, kwa hiyo nimekipitia. Wainjilisti mpo? Si mnatujua tabia zetu? Sisi tunaona tu ni mashetani tu yapo tu, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo kwenye vyombo watoke, pepo kwenye kinanda atoke. Kumbe sio nani, batani imekatika, sio pepo. Na walokole tu umeme ukizima tu hapa, shindwa shetani wewe. Kumbe sio kushindwa, TANESCO wamezidiwa na mitambo. Unajua tunapokosa maarifa ya Mungu tunachanganya. Na sikiliza nikwambie, upande wa adui ukikugundua hujui, yani utakuchezea sana. Narudia tena. Leo kabadilishe kuomba kwako. Hata chakula chakula huwa hatuombei wapendwa. Chakula tunamshukuru Mungu aliyetupatia. Asante Mungu kwa chakula hiki ulichotupatia. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Chakula hiki tunashukuru kitatufaa mchana wa leo. Ukitaka kuongeza dozi nyingine, sema Mungu, inawezekana wengine hawana, mimi umenipa kwa neema, kibariki chakula hiki. Lakini unajitia mjanja, ubariki na matumbo yatakayokula. Nakemea kama kuna vijidudu kwenye chakula. Umesonga mwenyewe ugali bado una vijidudu. Ha? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Niongeze dakika 5. Sawa eh? Nimalize pointi moja. Hii imekuja sasa, imeingia tu haraka haraka. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho ni kujua wewe ni nani, kujua wewe ni wa uzao gani, ukuhani gani, wewe ni taifa gani, wewe ni mtu wa nani. Unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10, unaweza kukuta haya maneno unayozungumza. Hebu tusomee hapo. Tusomee hapo waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10. Kujua wewe ni nani ili usiangamiwe, usiangamizwe, usiangamie. Soma. Soma haraka. Mstari wa 9 na wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10.
Mstari wa 9 na mstari wa 10.
Na wa 10.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa nini?
mteule, ukuhani wa kifalme,
Wa kifalme, taifa takatifu,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
watu wa miliki yake Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Bali sasa ni taifa la Mungu.
Bali sasa ni taifa la nani jamani?
La Mungu.
La Mungu.
Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Mliokuwa hamkupata rehema, Bali sasa mmepata nini?
Rehema.
Rehema. Sasa lazima ujifahamu. Unajua usipojifahamu pia nayo ni unaweza ukaangamia. Ukijifahamu wewe ni nani? Rafa, simama. Si unaona eh? Si ni Rafa, si nimemtaja eh? Nimemtaja nani? Rafa. Na hapa kuna Rafa wengi, si ni huyo eh? Kaa. Brighton. Unaona? Nimetaja Brighton, amefanya nini? Haya. Mfano sasa. Mimi sio shetani. Lakini mfano umetaja shetani. Anataka kuangalia ametajiwa wapi. Si ndio eh? Si ni sawa? Maana ukimtaja lazima ajue nimetajwa wapi. Nimesema Rafa, Rafa amefanya nini? Amesimama kwa sababu ndio mwenye jina. Kwa hiyo amesimama aone nini kinaendelea, ninaitwa au natakiwa nifanye nini. Nimesema Brighton, Brighton amefanya nini? Amesimama. Sasa ndio nataka nikupe picha. Unapoomba ukianza shetani na mapepo, shetani unajua yuko huyu mmoja, na imeandikwa yeye huzunguka zunguka kama nani? Kama simba, utafuta mtu afanye nini? Ameze. Kwa hiyo ukimtaja anapiga breki. Kama alikuwa anaenda chumba geni, anageuza. Anageuza. Kwenye maombi yako leo utamtaja huyo. Ndio maana unapotaja mashetani, majini, unachafua ufahamu wako. Kwa sababu unapolala mashetani na majini yote yametajwa hapo, umeshayataja mengi, kwa hiyo yameshakuja yameinamia kwenye hiyo nyumba. Badala ya utukufu wa Mungu kufunika chumba chako, majini tena unajifua mjanja, majini Mariamu, majini Makata, yote hayo umeyataja yanakuja hapo, majini Mariamu, majini Makata, yote yanakuja kwenye chumba chako. Mgeukie mwenzako mwambie sio ujanja huo, ni ushamba huo. Lakini unaonaje basi kama ndio maana ni hiyo? Mungu Baba nakushukuru, malaika Mikaeli anafanya kituo kwenye chumba changu. Itabidi Mikaeli aambiwe bwana, kama sio wewe tuma mtu mwingine aende hapo. Ay, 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 ay. Eh? Utukufu wako Bwana umenifunika. Bwana nimefunikwa na utukufu wako. Daudi anasemaje? Fadhili zako ziko mbele yangu, fadhili zako ziko nyuma yako, wema wako umenizunguka. Eh? Wewe kwa nini una kazi tu mashetani na majini, ninakuja kinyume, najua yamejificha kwenye kona. Wewe kona ipi? Kona ya wapi? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Usimtaje, mtaje Yesu. Anasema mimi nikiinuliwa nitawavuta wengi waje kwangu. Mwinue Kristo. Mtaje Yesu. Hata nyimbo hizi mnazoimba waimbaji, imbeni kumtaja nani? Yesu. Imbeni kumtaja, wala usimtaje askofu wenu, achani hizo. Imbeni mtajeni Yesu. Hizi nyimbo mnazoimba zote ni nzuri, hizi zote zinamtaja nani? Kristo Yesu. Ukitaja tu Yesu unasikia kila mtu anasisimka, kwa sababu Yesu ndiye. Yesu ndiye Bwana. Zikiwa zina nyimbo zinaimbwa zinamsukuma yeye, zinamsukuma yeye. Yaani watu wanazipenda tu. Wanasikia raha kwa sababu zina faraja ndani yake. Mwisho, hiyo ndio nataka nizungumzie, ni ujijue wewe ni nani. Saa nyingine tunakosa kujijua sisi ni kina nani. Sikiliza nikwambie, baada ya Yesu kuniokoa maisha yangu, ule ukoo wangu ule ukoo wangu niliachana nao pale pale. Sawa eh? Sifaeli, ule ukoo wa Kichaga unaachana nao pale pale. Wewe unaingia kwenye mzao mteule. Sijui kama tunaelewana jamani. Yaani wale ndugu zako uliozaliwa nao mnakata mzizi pale. Wewe unaingia kwenye uzao mteule. Kwa hiyo huna tena habari ya ndugu zako wengine. Ndugu zako ni hawa waliomwamini Yesu kuwa Bwana na nani? Na Mwokozi wako. Hao ndio ndugu zako sasa. Hao ndio mnaofuatana nao.
Hao ndio mna haki moja ambayo mnapaswa mpewe. Lakini wale ndugu zako ambao ukoo wenu uliotoka kule, wewe tayari umeshakuwa mzao mteule. Si imeandikwa hapo? Uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Yaani sio tu ukuhani wa kawaida, ukuhani tulionao sisi ni wa nini? Wa kifalme. Watu wa miliki yake nani? Mungu. Yaani sisi tunamilikiwa na nani? Na Mungu. Sisi tunaelewana jamani? Sasa saa nyingine tunachanganya, unaokoka lakini unaanza kufikiria fikiria mambo ya huko nyuma. Na saa nyingine Mungu wa rehema anaweza akarehemu akakubali. Mimi nimeona Mungu saa nyingine anaturehemia. Anasemaga zama za ujinga nalijifanya kama sioni. Saa nyingine hayo maombi unayoyaomba yanakusaidia, unalala na unatokeza upande wa pili. Ni huruma za Mungu kama hatuangamii, lakini upumbavu unakuwa ni mwingi sana. Jijue wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa kifalme. Wewe ulikuwa sio taifa, sasa ni taifa la nani? Taifa la Mungu. Mimi sio yaani mimi ni Mtanzania kwa maana ya Utanzania. Lakini tunapokuwa kwa Mungu sisi sio Watanzania, sisi sio wa Kenya, sisi sio wa Zanzibar, sisi sio wa China, sisi sio wazungu, sisi ni uzao mteule. Sisi ni uzao mteule. Sisi ni watu wa miliki yake Mungu. Yaani ni mipaka tu ile ya nchi iliyowekwa, ndio sababu mimi ni wa nchi fulani. Ukishakuwa hapo unakuwa mimi juzi nimetoka Sabuka huko, nimetoka huko Nakuru. Nimekutana na watu wa Nakuru, sio watu wote, lakini watu wa njia hii tayari ni ndugu zangu. Yaani wamenikaribisha, wamenipa madhabahu zao, wameniamini, nimehubiri, nimekuwa pamoja nao, tumepeana contact, watakuja hapa Tanzania, watakuja kuhubiri, wakija hapa nyinyi mtafurahi, ni ndugu zetu. Yaani hamna hata cha kuuliza wewe ni kabila gani, hamna, kwa sababu sisi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa ukijijua wewe ni nani, katika hiyo kujijua wewe ni nani, una haki zako za kimsingi. Ukijua wewe ni uzao mteule, una haki za uteule. Ay. Nasema una haki za uteule. Ukijua wewe ni miliki ya Mungu, una haki ya miliki ya nani? Ya Mungu. Ndio maana hata unapoomba unatakiwa ukumbuke ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Hata kama una walinzi, hata kama una mambwa, hata kama una kila chochote kile, lakini sio akili zako zimeweka huko, kwa sababu unaweza ukawa na mbwa na unaweza ukawa na walinzi na bado ukafanywa vibaya. Ulinzi wetu sisi ni miliki ya nani? Yake ya Mungu. Kwa hiyo hata unapoingia kwenda kulala, una haki ya kusema Mungu ninakushukuru kwa sababu ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Unasikia ujasiri, unasikia raha. Sio mashaka. Nilienda kuhubiri Sumbawanga miaka nadhani kama 30 iliyopita. Si ndio mama? Sumbawanga nadhani miaka kama 30 iliyopita. Na nilikuwa nimetokea Mombo wakati huo. Na nimejua habari za Sumbawanga. Na mwinjilisti mkali. Nilipokuwa nakaribia na anga la Sumbawanga, nilikuwa kwenye basi. Yaani nilikuwa nanena kwa lugha, yani kumbe nilikuwa najichosha mwenyewe. Nanena kwa lugha, yani wachawi wote mtauona cha moto. Katika jina la Yesu Kristo, wachawi na washusha yani ninanena kwa lugha mpaka jamaa tulikaa naye kwenye basi haelewi huyu mtu ana namna gani. Kumbe ni uoga tu. Unajua kama hujui wewe ni una haki gani, unakuwa ni muoga. Nikapewa mahali pa kulala. Mahali kunaitwa na Manyele. Kwa hiyo nikapewa mahali pa kulala. Sio guest, kwenye nyumba fulani nikalala. Na nishaambiwa usiku lazima kuna vindumbwe vitapita. Kwa nini visipite? Maandiko yanasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. We, usiku nimelala nikasema, we, kama najua kwa jina la Yesu, shetani shindwa. Nimetoa macho mpaka asubuhi na kemea. Kumbe ni uoga wangu tu. Niulizie jirani yako, na wewe huo uoga vipi, bado unao? Ha? Kesho yake kwenye mkutano sasa. Yaani kwanza habari yangu ya kwanza kwenye mkutano ilikuwa nilisoma habari, nilikuwa na mahubiri yangu fulani nayapenda sana, nilikuwa nayahubiri mara kwa mara, ya kina Shimsonda. Ha? Yule Simon mchawi, yaani ndio kama mahubiri yangu, Simon mchawi.
Kwa hiyo nikawatangazia leo nimekuja na habari njema zinahusu habari za Simon mchawi aliyekutana na Mungu. Na kama hapa kuna wachawi, anzeni kujitayarisha. Nani muoga sasa? Mimi na habari njema au na habari za kutisha? Si mimi ndio na habari za kutisha? Maana naanza kuambia wachawi anzeni kujitayarisha, hapa nimekuja na mwanamme. Mchawi akipita pita hapa atashughulikiwa. Mimi uoga huo. Itakiwa tuniwaambie nimewaletea habari njema za Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Yesu ambaye anaokoa, Yesu ambaye anaponya, Yesu ambaye anabadilisha maisha ya watu, Yesu ambaye atakutoa kwenye tabu jioni ya leo, Yesu ambaye yeye ni njia na kweli na uzima, Yesu ambaye amenipa amani, naweza kufika Sumbawanga, naweza kutembea na Manyere nikiwa na amani na utulivu. Huyu ndiye Yesu nimewaletea katika mji huu. Hiyo injili inawainua, inawaweka juu, inawaweka mahali pazuri. Bana nikawachokoza. Sikiliza nikwambie, nimehubiri kama dakika 20, kulikuja kimbunga na mvua, hata sijui imetoka wapi. Spika zinaenda, watu wanashika milingoti ya spika, zile spika zinapiga chini. Sasa mimi nikamwambia tulieni, tulieni. Nikaanza kukemea, nikakemea na Mungu wa huruma, mvua inaninyeshea alafu ikazima. Baadaye nikajitukuza nikasema, hey, si unaona nilivyopambana na wachawi? Mna ni uoga mtupu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na sasa mchungaji unaniambia sasa nikifika mahali nisiombe nisikemee, ndio unavyoniambia? Ah, sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Kemea kabisa, lakini ujue namna gani unakemea. Sasa hizo tunapishana level, si sawa jamani? Tunapishana hapo. Kama wewe bado endelea tu, Mungu atakupa neema siku nyingine. Tusimame. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wetu.
Twasema, oh, twasema,
Asante, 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 ewe Mungu wetu.
twasema wema wako, kwa neno lako, kwa maarifa.
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
Oh, twasema
Asante,
unatupenda Yesu, huachi tuangamie.
asante, asante, ewe Mungu wangu.
Oh, wewe ni
Alfa na Omega,
tukikuamini,
Alfa na Omega,
tukikujua wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Baba, wewe ni
Ni Alfa na Omega,
wewe ni
ni Alfa na Omega,
wewe.
Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Nataka nikupe dakika moja kwenda mbele za Bwana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo, mtu akipungukiwa na hekima amuombe Mungu, humpa mwanadamu hekima. Maandiko yanasema ya kwamba Suleimani akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, nijalie mtumwa wako moyo wa adili na hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka katikati ya watu hao ulionipatia. Na maandiko yanasema Bwana akamjalia Suleimani hekima ambayo Bwana ilikuwa ni hekima ya kupita wafalme na watu wote walioishi katika dunia ile. Na mimi na wewe mchana wa leo tunaweza tukaomba hekima, tunaweza tukaomba maarifa kwa Mungu, yeye atupae bila shida. Mungu akujalie maarifa ya kiroho. Mungu akusaidie uwe na maarifa ya kiroho.
Maarifa haya Paulo anawaombea Waefeso katika sura ya kwanza mstari wa 15, anasema tangu siku ile niliposikia habari ya imani yenu sikuacha kumwomba Mungu mchana na usiku, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wenu. Unaweza ukamwambia Mungu mchana wa leo, Baba, nijalie maarifa ya kimungu, nijalie hekima yako, nijalie ufahamu wako. Na Bwana huyu ninayemwamini ataachilia upako wa maarifa juu yako, ataachilia upako wa hekima juu yako, ataachilia upako wa ufahamu juu yako, ili usiangamizwe na mambo ambayo yanatembea pamoja nawe. Inua mikono yako, mshukuru Mungu, na Bwana atakubariki kwa Roho Mtakatifu, atakujaza hekima yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeinua mikono yetu mbele yako, tunaomba maarifa yako, tunaomba hekima yako kama kanisa, tunaomba ufahamu wako Bwana katika mambo mbalimbali, ili tukutumikie wewe Bwana kwa kusudi lililo jema, ili utuepushe na maangamizi, mfalme wa wafalme. Asante Mungu, ninakushukuru. Asante Mungu, ninakutukuza. Asante Mungu, ninakuinua. Bariki wanakanisa hawa, bariki wanaume, bariki wanawake Jehova, wape kujua kusudi la kuitwa kwao, wafanikishe katika maisha yao, katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.